Miongoni mwa makosa ambayo utakuwa umeyafanya ni kuweka bando alafu hujatembelea channel ya Online Gossip kutizama magossip ambayo nakuwa nimeyaweka pale. Hilo itakuwa ni kosa kubwa na utakuwa umenikosea sana. Mimi ni Mpanga Chuma, karibu sana. Leo tuko na story ya Zuchu. Tunafahamu siku kama mbili nyuma kuna tukio ambalo lilitokea na lilitrendi sana katika mitandao ya kijamii wakati ana perform Honey, yes, kule Mbeya. Tukaona alitupiwa machupa, makopo, viatu na takataka nyingi pale jukwaani na jukwaa lilichafuka kusema ukweli. Sasa watu wengi walikuwa wamelaani kile kitendo na kutokujua kwa sababu gani Zuchu alitupiwa makopo vile. Sasa ukweli ni kwamba kuna hii video ambayo ukiangalia vizuri utamwona Zuchu ndiye mwenye makosa. Ehe, utaona hapo alikuwa ameonyesha middle finger, yani kidole cha kati kwa mashabiki. Kuna shabiki alirusha kikopo, sijui ni kopo lile, alivyorusha akamwonyeshea kile kidole. Sasa alivyomwonyeshea kile kidole, watu sasa wakapaniki, kwa nini unamuonyeshea kicho kidole? Ndio kwa akaanza kumpigia makelele kwamba shuka, nenda kwa Pididi, tuache nini nini nini, kelele zikawa nyingi. Hebu kiangalia hicho kipande alafu utajua hapo kweli Zuchu alikuwa mwenye makosa na ilitakiwa pia vile vile aweze kuomba msamaha kwa shabiki, kwa sababu ile show ilikuwa live, ilikuwa inatizamwa na watu mbalimbali, kwa sababu ni show ambayo pia serikali imeinvest. Tumeona Dr. Tulia alikuwepo, alafu unakuwa unaonyesha vitu kama vile ipo live huku kwenye YouTube, ipo live kwenye Wasafi TV, kwenye vingamuzi kule, alafu unafanya tukio kama lile, msanii mkubwa unatokea lebo kubwa, alafu unafanya vitu kama vile, sio vizuri. Hebu kiangalie hichi kipande.
Mwite tena, mwite tena, sauti bado, mwite tena. Subiri, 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 subiri. Wewe kwa nini unarusha vitu juu ya stage? Wewe kwa nini unarusha vitu juu ya stage wewe? Kwa nini unarusha kitu juu ya stage wakati naimba? Wauni! Kwa nini mnarusha vitu juu ya stage sasa? Korofi wao huko.